Hamniambii pesa mlizochukua, udhalilishaji mlionisababishia, uhuni mlionifanyia. Sasa ni wafanyabiashara wangapi? Na ndio ndugu zangu wa Tanzania, sababu mojawapo iliyonifanya mimi niondoke nchini. Sikwenda nchi za nje kama mkimbizi wa kisiasa, nilikwenda nchi za nje kutafuta uwekezaji katika mataifa mengine. Na ndio sababu nilikuwa kwamba naweza ni kama sikuruhusiwa kufanya biashara yote Tanzania. Kila biashara niliyojaribu kuifanya ilizuiwa, ilifungiwa, iliumizwa, ilibomolewa. Kwa hiyo nikaona naweza nikafanya biashara Dubai, naweza nikafanya biashara South Africa kama binadamu wengine ambao nao wanakuja Tanzania kufanya biashara. Kwa hiyo mimi nilikuwa nchi za nje nikitafuta uwezo wa kufanya biashara za kimataifa, kwa sababu ndani ya nchi yangu Magufuli na serikali yake waliapa kwamba sitafanya biashara. Kosa langu ni nini Mbowe? Kwa sababu mimi ni kiongozi wa Chadema. Sawa, mtanifungia Tanzania, hamtanifungia South Africa, hamtanifungia Dubai, hamtanifungia Marekani. Na ni lazima tukubali kwamba uhuru kama huu kwa Watanzania wote, wafanya biashara, watumishi, kuweza kuwa sehemu ya jamii ya kimataifa ni jambo la msingi ambalo lilinyimwa ndani ya utawala wa Magufuli. Sasa mimi ni Mbowe ambaye ni mwenyekiti wa chama. Ni Watanzania wengine wangapi wa asili mbalimbali za Kiarabu, za Kihindi, za Kiswahili, za Kizungu wenye uwekezaji hapa ambao wamekimbia taifa hili? Na ni wawekezaji wangapi wengi wengine wa mataifa mengi wamekimbia taifa hili na kuhamisha mitaji katika taifa letu? Hakika ni wengi kuliko ambavyo watu wa Tanzania wa kawaida wanaelewa. Kwa hiyo niendelee ndugu zangu kuzungumza, na sasa nizungumze kwa kifupi sana mambo ya COVID. Katika hamu hii dunia ilikumbwa na ugonjwa wa virusi vya corona, hali iliyopelekea kila taifa kutafuta ufumbuzi wa kisayansi katika kukabiliana na ugonjwa huu. Tanzania ilionekana kituko kwa jinsi ambavyo iliamua kupuuzia sayansi na kuamua kujitenga na ulimwengu katika kuunganisha nguvu ili kupambana na ugonjwa huu, na badala yake tukaamua kutumia tiba za asili na za kienyeji ambazo sizipingi, lakini ambazo hazijafanyiwa utafiti wa kutosha na kuweza kuthibitika kama kweli zinaweza kutibu ugonjwa au maambukizi ya COVID. Tukapuuza protokoli zote za WHO tofauti na dunia yote. Tukawa kituko na mjadala dunia nzima. Watu wetu ndani wakaendelea kumsifu na kumpamba rais. Mawaziri ambao walistahili kusimamia serikali, afya na uhai wa watu wetu, wakabaki kuhubiri nyungu, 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 tunaita kitu nyungu. Kila tulipojaribu kuishauri serikali kwamba ichukue tahadhari, wao wanakimbia haraka kusema kwamba wapinzani hawa wanataka watu wasifanye kazi, wafungiwe ndani. Kuna njia nyingi za kupambana na ugonjwa wa COVID. Kila nchi inaangalia mazingira yake. Hatujawahi wakati wote kusema kwamba tufanye lockdown, wa Tanzania wote wafungiwe ndani, wasiende kazini, wasiende kutafuta biashara zao. Hapana. Lakini ziko tahadhari nyingi mbalimbali, ikiwemo taifa kuandaa vituo vya kutosha vya kupima watu wenye maambukizi, ikiwemo uagizaji wa vifaa mbalimbali vya kuwasaidia madaktari wetu, tunaita PPE, ikiwemo kuagiza mitambo mbalimbali ya kuwasaidia watu wetu kupumua, ventilator pale wanakuwa na matatizo, na zaidi kutoa elimu pana kwa watu wengi. Hakika ugonjwa upo na uko katika nchi mbalimbali na watu watakufa ni lazima. Lakini kuna wengine wamekufa vifo ambavyo havikuwa vya lazima, vingeweza vikaepukika. Tumepoteza viongozi. Tumepoteza viongozi hao hao wengine waliokuwa wanaona kwamba pengine swala la COVID ni swala la utani la kiimani kuliko swala la kisayansi. Sasa sisi Tanzania hatuna upekee kwamba Mungu huyu anatusikiliza Tanzania peke yetu. Bado mpaka leo serikali yetu mpya haijaonekana kwamba inachukua hatua za haraka na za makusudi. Mimi kipekee kwenye hili namuomba sana Mama Samia, japo amekiri kwamba hatuwezi kuishi tofauti na dunia, namuomba alikimbize jambo hili liende haraka. Yawezekana sio mimi wala sio wewe. Mimi nimekuwa nchi za nje, niwaambie ukweli, nimepata chanjo. Nimepata chanjo ya AstraZeneca kwa sababu nilikuwa nchi za watu ambao wanajitambua.
Lakini Watanzania wangapi, wazee wetu wangapi wamepoteza maisha yao? Inawezekana umma mkubwa wa Tanzania ni vijana wenye umri chini ya miaka 35. Kwa hiyo pengine uhitaji wao wa kinga ama hatari zao dhidi ya korona ni mdogo kuliko watu wa umri mkubwa. Lakini tumepoteza watu wengi wa umri mkubwa na bado tunaweza kupoteza wengine wengi ambao pengine tungeweza kuondoa, kupunguza kupotea kwao. Lakini muombe Mama Samia aweke strategy ya COVID katika nchi yetu. Hiyo kamati alitaka kuunda aiunde haraka. Hata pale ambapo inawezekana hatuna wataalamu wa kutosha, afikirie namna ya kuchanganya wataalamu, tuweze kupata wataalamu wengine kutoka nchi mbalimbali wenye uzoefu na waweze kusaidiana na wataalamu wetu mbalimbali katika kukabiliana na jambo hili. Ndugu zangu, sasa nizungumzie swala la mahusiano ya kimataifa. Nizungumzie swala la uhusiano wa kimataifa. Nchi yetu sio kisiwa. Nchi yetu sio kisiwa. Na nikisema nchi yetu sio kisiwa, hatuwezi tukajitenga na jamii ya kimataifa. Hakuna kipindi ambacho nchi yetu iliathirika kwenye mahusiano ya kimataifa kama kipindi cha serikali ya awamu ya tano. Itoshe kusema tulionekana kituko kwa jamii ya kimataifa. Tulivuruga heshima yetu ya kidiplomasia ambayo tuliijenga na ilijengwa na viongozi watangulizi wa hayati Magufuli kwa muda mrefu na kuheshimika ulimwenguni kote. Hatukuweka uzito wa kutosha katika kushirikiana na jamii ya kimataifa, ikiwemo kutokuweka uzito wa kutosha katika vikao vya kimataifa kama vile mikutano mikuu ya Umoja wa Mataifa. Rais wetu kwa miaka 5 hakuweza kushiriki hata mkutano mmoja wa United Nations General Assembly. Hakwenda. Japo walikwenda wasaidizi wake, lakini rais wetu ni rais ni rais. Rais ni rais, hakwenda. Sasa badala yake katika kipindi hiki tulishuhudia marafiki zetu wa muda mrefu wakiwa hawaheshimiwi na badala yake wakibatizwa majina ya kubezwa na kudharauliwa. Tukaanza utamaduni ya kuita watu mabeberu. Tukaanza utamaduni wa kuita watu mabeberu. Tunahitaji watu mabeberu. Sasa mabeberu ambao ndio wanaotupa misaada, wanaochangia katika bajeti yetu ya serikali, wanaosaidia kutuletea chanjo mbalimbali, madawa mbalimbali ya ukimwi, madawa ya polio, vifaa tiba mbalimbali, misaada mbalimbali ya kijamii, ya kiuchumi, tunawaita mabeberu kwa sababu ya propaganda za kujaribu kumsafisha Mheshimiwa Rais wetu. Ndugu zangu wa Tanzania, unafiki, ujinga, umaskini na woga ndio umetufikisha hapa. Tumeanza kuona dalili za kuyumba kwa mitazamo ya makada wa CCM na serikali yao kwa kiwango cha kutisha baada ya yeye hayati Magufuli kutangulia mbele yake. Itoshe kusema bila unafiki, utawala wa awamu ya tano umeiumiza na kuipasua nchi yetu kwa kiwango cha kutisha kikubwa na kibaya zaidi. Umepandikiza chuki na mpasuko wa kutisha miongoni mwa Watanzania. Wengi wa wasaidizi wa rais walitambua kwamba rais alikuwa afanye mambo sahihi. Hawakuwa na courage ya kumwambia. Waliendelea kumpamba na kumsifu. Lakini ukibahatika kukutana nao pembeni, wanakuambia Mheshimiwa Mbowe, mambo hayaendi. Lakini wakikutana na rais wanampamba. Unafiki ni tabia mbaya, sio tu kwa familia zetu. Unafiki ni jambo baya katika maisha yetu wote. Na kama viongozi wetu wakiwa wanafiki, wasipokuwa wa kweli, hawatamsaidia Mama Samia. Wale wa Chadema wasipokuwa wanafiki, wakiwa wanafiki kwangu, hawataisaidia Chadema. Tunapashwa kujenga taifa la watu wanaoheshimu ukweli, kwani ukweli utatuweka huru. Tutajua na tutajifunza tunapofanya makosa, kwani sisi wote ni binadamu. Ndugu zangu wa Tanzania, ni rahisi sana kwa kila mtu ndani ya serikali ya CCM leo kumlaumu marehemu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Na hawa ambao wanamlaumu watasema kila baya lililofanyika atatupiwa yeye kwa sababu hayupo. Ukweli ni kuwa mfumo mzima wa utawala ulishirikiana kutekeleza ubatili na ukatili mwingi uliofanyika. Magufuli aliasisi utawala wa mabavu usioheshimu katiba wala sheria, tena kwa kupitiliza. Serikali yake yote ilishuhudia na kumsaidia kutekeleza bila kujali madhara waliolisababishia taifa na Watanzania kwa ujumla wao. Wamelikosea sana taifa hili na wanastahili kutubu na kuomba Watanzania msamaha. Na hili nalisema ndugu zangu, hili nalisema kwa sababu wale watu wote waliowezesha, waliofacilitate Watanzania wenzao kuuawa, Watanzania wenzao kufungwa, Watanzania wenzao kufilisiwa, wakijua vizuri kabisa kwamba tunayofanya sio haki, bado wapo na wapo ndani ya mifumo ya utawala wa nchi yetu. Kwa hiyo hawa ndio watu naowazungumza, na sio jukumu langu kuhukumu. Nimesema mimi sio mtu wa visasi wala sio mtu wa kuhukumu, na wala siombei wa Tanzania tuwe na taifa la visasi. Visasi tumwachie Mwenyezi Mungu. Lakini basi itoshe, hawa watu ambao ni wahalifu ndani ya vyombo vyetu vya umma, ndani ya taasisi zetu za umma, waone wana haki na wajibu wa kuliomba radhi taifa hili. Na hatimaye sote kwa pamoja tuseme kamwe na kamwe tena mambo haya yasirudie. Chama cha Mapinduzi nacho hakiwezi kabisa kukwepa lawama hizi. Kilibariki ukatili huu maadamu ulikihakikishia kubaki madarakani hata kwa kuisigina katiba inayobeba sheria na kanuni mbalimbali za nchi zinazotoa haki na uhuru kwa Tanzania wote. Nimetafakari kwa kina sana ndugu zangu wa Tanzania. Nimetafakari kwa kina sana. Chama cha Mapinduzi huwa kinawaza nini na kuzungumza nini katika vikao vyake. Nimetafakari sana viongozi wake wastaafu na waliopo kazini. Waliweza vipi kwa miaka 5 kushiriki huku wakilalamika sirini ubakaji mkubwa wa haki katika nchi yetu? Hawa nao wamelibaka mno taifa. Wamelibaka mno taifa letu na hawastahili tena kupewa dhamana ya kusimamia maisha yetu. Taifa linawadai angalau katika hatua ya awali an apology. Viongozi wastaafu, viongozi wa Chama cha Mapinduzi katika ngazi mbalimbali ambao waliweza kufurahi na kushangilia ubunge ambao haukuwa haki yao, kushangilia udiwani au wenyekiti wa mtaa ambao haukuwa haki yao, na huku wakijua the most ambao tunaweza kudemand kwao sasa hivi, basi at least katika hatua hizi za awali, hata kama ni kuleta utengamano wa taifa, tuna deserve apology. Nchi hii na Watanzania wanahitaji kuombwa radhi. Makundi mbalimbali ndugu zangu yalijenga tabia ya kinafiki ya kumtukuza kupitiliza na kuendelea kumharibu hayati Magufuli. Hawa ni pamoja na viongozi wetu wengi wa dini, wanazuoni, vyombo vya habari vya umma na vya binafsi na makundi mengine kadha wa kadha. Kazi hii iliratibiwa kwa ukaribu na idara ya usalama wa taifa. Juhudi na gharama kubwa ilitumika kufunika ukweli. Propaganda iligeuzwa sera rasmi ya serikali. Uzalendo uligeuzwa kuwa